Nataka sasa tuweze kujua, yani kwa mara ya kwanza kabisa ambapo yani mlikwazana, nini hasa ambacho mlikwazana na mwanao?
Tulichokwazana na mwanangu, kwanza mwanangu mimi niseme nilikuwa na ugomvi nao wa siku nyingi. Baada ya kubadilika akawa nakataa shule, anaenda shule hana hata madaftari, kuja kujikuta amejiingiza kwenye vikundi vya wavuta bangi. Lile kwangu likawa ni maumivu makubwa sana moyoni. Kwa hiyo hata alikuwa akifanya kakosa kakiwa kadogo, mimi tayari nakuwa na hasira ya kile nini, kile kitu. Siku hiyo alikuwa amegombana na mdogo wake, ambaye tena mdogo wake alikuwa anapita hapa, alikuwa ni mdogo. Alimpiga, akawa amempiga kichwani. Ile kumkataza, wewe kwa nini unampiga mtoto kichwani? Mimi sitaki tabia hiyo ya kumpiga mtoto kichwani, wewe mbona sikupigi kichwani? Sasa kwa sababu alikuwa ameharibika na yale manani, akanijibu anavyotaka, na we mama usinizingue. Kusikia mama usinizingue, nikaenda kumpiga. Kumpiga ndo tukaanza kupigana. Akasema siwezi kufanya nini, kupigwa. Tukaanza kupigana mimi na yeye. Tukapigana mpaka majirani wakaja kuamua. Ndo hicho kilichonifanya nishikwe sana hasira kwamba bora niondoke nikakae sehemu ya peke yangu.
Na je, kipindi hicho mnapigana naye na mwanao ulikuwa unaumwa au ulikuwa katika hali gani?
Nilikuwa ni mzima kabisa, nilikuwa siumwi chochote, nilikuwa ni mzima tena, nilikuwa nasoma kipindi hicho, maana mimi nimesoma elimu ya watu wazima. Nilikuwa mwaka wangu, nilikuwa masomo ya QT wakati huo, ndo nipo najisomea madaftari yangu, nimekaa nasoma, ndo akawa amempiga ndugu yake. Nilikuwa mzima kabisa, wala hata nilikuwa siumwi.
Ulivyoenda nani ukajilaza pale kwa sebule, yani ilitokea hali gani, yani mpaka ukajikuta hali gani ilitokea?
Nilivyoingia chumbani nikataka kuomba ikashindikana, ikabidi nilale. Nilivyolala mimi nilichokiona ilikuwa kama kaufahamu kamefanya nini, kametoka kidogo, yani kama kamenitokea, lakini ufahamu nilikuwa nao kametoka kidogo, na nimehamishwa ile sehemu na kupelekwa sehemu nyingine.
Na yule mtu labda aliyekuwa anakuongoza alikuwa katika muonekano upi?
Yani alikuwa anang'aa sana, alikuwa ni mrefu, mavazi yake yanang'aa vibaya mno, ambayo hata kuangalia hivi haya macho haya hayakuweza kustahimili kuangalia ile nuru iliyokuwepo kwake.
Na mara ya kwanza kabisa anakuchukua alikwambia maneno gani?
Niliitwa kwa jina langu Happy, nikageuka, Happy, nikageuka. Mara ya tatu nikaitika. Akaniambia unafanya nini hapa? Nikanyamaza. Una ya peke yangu ambayo haina nini, haina watu, nimechoka kukaa na watu. Hilo ndo neno nililomwambia kwamba nimechoka kukaa na watu. Sasa pale pale akaniuliza, unataka kukaa peke yako? Nikaambia peke yangu. Nikupeleke sehemu ya peke yako? Nikaambia naomba unipeleke na nitafurahi sana.
Na katika ile sehemu ambayo mlikuwa mnazungumza, mlikuwa labda yeye yupo juu ya nini na wewe upo juu ya nini, mandhari ya pale yalikuwa
Aha, mimi nilikuwa nimekaa juu chini ya mti. Kulikuwa na miti mingi, ile miti, nikaa nimekaa chini ya miti. Yeye alikuwa mbele yangu, yani yeye hii ardhi hii, yeye alikuwa igusi, yani anasimama juu juu hivi. Namwangalia akasimama juu juu. Moto humo nilimokuwa natembea naye hakuikanyaga hii nani ardhi.
na je, miguu yake ilikuwaje? Ulibahatika kuona miguu yake au mikono yake?
Yani kitu ambacho sikujaliwa hata kukiangalia, ila niliona tu kwamba hakuna hapo chini hajafika, kwa sababu ile nguo iliyokuwa imevaliwa ilikuwa ni ndefu na ni nyeupe ambayo ilikuwa inachoma, ila ardhi ya chini haikukanyagwa, wala miguu sikuiona, wala mikono sikuiona.
Mkaongozana.
Tukaongozana.
Na alipokupeleka alikuwa yani njiani mlikuwa mnazungumza nini njiani kipindi mnatoka kwenda hatua nyingine?
Yani ni kimya, ni pale mimi ninapoomba nini msaada. Nikiomba msaada ndo ananinyoshea fimbo. Maana huku pale wakati ananitoa pale kwenye ile sehemu ile, alinipa kitu kama fimbo. Mimi niliiona kwamba ni nini? Ni fimbo ambayo nilikuwa popote pale ninapotembea natembea na ile fimbo, siwezi kuiachia. Akaniambia naomba ubebe Huu hapa mzigo. Nikabeba. Sasa mimi ule kwa sababu ni mtu ambaye anayetaka kunipeleka sehemu ambayo nataka mimi niende, sikuweza kutupa ule mzigo, ila nilienda kuutupia pale alipokuja kunionyesha yule niliyegombana naye.
Na umetuambia njia ya miba, yani hiyo njia ya miba ilikuwaje kuwaje? Na wakati anakupeleka katika hiyo njia alikuwa anakuambia nini?
Ile njia, yani yeye aliniambia zote hizi njia nitakazokupitisha ni njia ambazo zitakazokupeleka kule unakotaka kwenda kuishi peke yako, lakini unatakiwa hizi njia uzifanye nini? Uzishinde. Nikaambia nashukuru, zote nitazishinda. Mimi kwa mawazo yangu nikajua zote nitazishinda kwa sababu nataka kwenda kuishi mahali pa peke yangu ambapo hapana watu, maana nilichoka kuishi na watu. Nikiingia nyumbani naona nako shida, nikirudi kanisani naona nako shida. Sasa nikasema bora nikakae sehemu ambayo ni ya peke yangu ili niweze kupata amani moyoni. Njia hizo zingine ndo niliweza kushinda. Sasa ile ya miba, kwanza yeye alivyopita pale kwenye miba, yani alikuwa anapita kama hamna nini, hamna miba, wala yeye ilikuwa imgusi, haifanyi nini. Alafu kumbuka nakuwa naye umbali, yeye anakuwa mbali yangu kabisa, siwezi
Anakuwa mbele yako labda au nyuma yako?
mbele mbele. Alafu ule uvutano mimi siwezi hata kumsogelea. Nikijitahidi kwamba nisogee, kuna uvutano kama sumaku ambayo siwezi kupiga hatua kwenda kule aliko. Sasa tulipoingia pale, yeye namuona alivyoingia yeye anapita tu vizuri vizuri.
Hujabahatika kumuuliza swali, mbona wewe hauchomwi na miba?
Nilichukia, sikuweza kuuliza kwa sababu ile njia nilichukia sana na sikutaka hata kuongea naye. Nilichukia mno, maana miba ilikuwa ikinikwangua. Nikipita hapa inanikuangua, nikipita inanikuangua, nikichoma hivi inanikuangua, yani nikawa miba mitupu. Sasa ile njia ndo aliniambia hivi, ni yale maneno usiyotaka kufanya nini, wewe hutaki udhia. Hutaki udhia,
Udhia maana yake ni nini?
udhia ni kwamba hutaki yale maudhi madogo madogo yanayokufanya nini, yanayotokea.
Yanakutokea.
Wewe hutaki, unataka tu uishi kama umeshafika. Kasema ndio maana ile njia wewe hutaki maneno. Yaani ukisikia kaneno wewe unarudi na kurudi nyuma, na ndio maana hapa hii njia ilikuuzi, ndo yale maneno unayokutana nayo. Maneno huku limekugonga, unajua tu kwamba yote hayo ni mabaya, yote hayo ni nini, lakini hizo ni njia, maana bado hujafika, unatakiwa vyote hivyo kufanya nini? Kuvivumilia ili uweze kushinda. Umekuja kushindwa kwenye hiyo njia, ndo somo ambalo sasa nilikuwa nataka nilipatie kwenye ile njia, kwamba pale kwenye ile njia ndo palikuwepo na somo langu la funzo langu. Maana kwa sababu maneno yanapokuja kwangu yananichoma, yakishanichoma nashindwa kusamehe.
Na ushauziwa na mbali na mtoto wako, kipindi hicho cha nyuma ulikuwa ushauziwa na watu wangapi ambao ulikuwa umeweka ndani ya moyo
Sasa kipindi hicho cha nyuma kabla ya mtoto wangu nilikuwa nikiwaza sana kwamba nyumbani nikifika nikikutana na mzee na yeye ananiambia hizo ibada gani hizo? Maana kipindi kile nilikuwa nakaa Milambo na kuja huku mjini, utakuta muda mwingine unachelewa kutoka kanisani, mnaenda kufika nyumbani saa 1:30, kwanza kupika chakula saa 3, akijafanya nini, akijaiva. Sasa na yeye anakuwa anafoka kivyake, anakuwa ni mkali. Nikirudi kanisani nikisema sasa ngoja leo niondoke mapema ili kule nyumbani na kwenyewe nikatengeneze, basi utakuta naye mchungaji ndo anayahubiri yale yale, wengine wanatoroka ibada, wanawajali waume kuliko nani. Sasa nakuta kote huku nikienda nyumbani nakuta miba, nikirudi kanisani miba. Ilifikia hatua nikasema sijui niache kusali nikae tu nani nyumbani. Nikisema niache kusali nikae nyumbani, ukifika tu ule muda wa ibada, maana kule nilikuwa naondoka saa 8, nakuta ndani kuna kitu kinawaka kwamba lazima uende wapi? Kanisani. Nikifika tu kanisani nakuja kukutana na kipondo tena cha wengine walitoroka sijui ibada, wanakimbilia nyumbani. Sasa akawa mambo mengi, nikawa nashindwa, yani pale nilikuwa naelea na changamoto ya mtoto, na changamoto kanisani nahubiriwa, na changamoto ya nani,
ya mume?
ya mme. Sasa nikawa nashindwa kufanya nini, kuelewa.
Labda kipindi hicho ambapo unapitia mapito hayo, labda uliongea na mchungaji wako, mchungaji Mbanza, au ilikuwaje? Au hujamwambia?
Sikuongea.
Sikuongea kabisa kabisa, na alikuwa akihubiri, anahubiri kama yale yale ambayo mimi nayapitia. Sasa najiuliza nani kamwambia, na nilikuwa simwambii mtu yeyote. Nilikuwa simwambii mtu yeyote. Hapo hapo kwa mchungaji wangu nilikuwa sijaongea. Nikaambiwa hivi, yule ni mtumishi wake. Ni mtumishi wake, yote yale aliyokuwa anayaongea yalikuwa yanatoka katika kinywa cha Bwana. Maana pale nilivyomuuliza wewe ni nani, pale kwenye wakati tumetoka kuvutana sana na wale watu, akasema mimi ni Yesu niliyekuokoa. Niliambiwa mimi ni Yesu niliyekufanya nini? Niliyekuokoa, ndio maana nimekupitisha ili uweze kujitambua kwamba uko wapi. Akaniambia akafanye kama walivyofanya hawa. Yaani nikaombe kama walivyoomba wale, nitakuwa na amani nafsini mwangu.
Na pale kwenye ile njia ulituambia ulitupa fimbo, yani kuwaje? Tunajua msalaba inakuwa na sehemu tatu au mbili. Kuwaje yani?
Sasa ile fimbo, sina kwambia mwanzoni nilivyoshika sikutambua kwamba nimeshika kitu gani. Kwenda kutupa tu hivi ndo nikakuta msalaba sasa umesimama. Msalaba pembe zake vile vile ulivyo. Ndo nikakuta umesimama. Kasa kumbe nilikuwa ulikuwa umenipa msalaba ni nani? Ni ushike. Ndo huo nilioutupa. Ina maana nimetupa msalaba. Nikaa najiuliza tu moyoni, yeye alinyamaza kimya wakati naongea habari ya kutupa nini. Ukumbuke hapo siwezi kuangalia uso wake. Mimi nikipiga tu hapa sana sana napiga eneo hili hapa, lakini macho ile miale ikinichoma mimi ni wa kuangalia, sitaki kumwangalia zaidi kwa sababu nilikuwa sioni nikizidi kumwangalia. Kwa hiyo baada ya kutupa, ulivyoanguka chini ndo ukajionyesha tu kwamba ni msalaba jinsi unavyokaa.
Labda uliukimbilia ule msalaba au
Sikuukimbilia, niliuacha.
yeye akakwambiaje kutokea eneo hilo?
Yaani hakuongea chochote habari ya msalaba. Nilipoutupa ndo akaniambia twende kwenda kunionyesha kule kwenye lile shimo.
Na ulipofika kwenye hilo shimo, tunaamini ndio pale ambapo watu wenye dhambi na wanaofanya uasi watupo. Lile shimo lina muonekano gani?
Lilikuwa ni shimo. Lilikuwa ni shimo kubwa sana. Sio shimo sana kwa kwenda chini. Sisi tulisimama. Yaani tulisimama usawa kama wa hilo paa hapa hapa, tukawa tunaangalia sehemu kama hii hapa. Ndo watu wako pale wanagugumia.
Na ulisikia nini?
Ni yowe tu, ni haikuwa moto kama jua, sio jua, yani kuna vitu ambavyo vilikuwa vinawaka mle mle, ukuwa moto haukuwa moto, yani palikuwa panaonekana kama sijui kuna jua kali, ila kwa sababu macho yangu hayakustahimili kuangalia sana lile eneo, yamkini ningeangalia sana ningeviona, maana waliokuja kunitisha baada ya kuona ulimi wa mtu umerefuka mpaka chini, alafu kila mtu namwangalia, si unajua hali ya mateso mtu anapokuwa kwenye mateso.
Yaani muonekano ni moto au ni nini?
Ndivyo nilivyokuwa nikiwaangalia, nikitupia hivi jicho najikuta nimefumba macho, sikustahimili kabisa.
Na je, hao watu walikuwa katika muonekano gani? Walikuwa wanapiga kelele au walikuwa
Wanapiga kelele sana sana sana,
ni maneno gani ambayo uliyasikia kutoka kwenye huo moto?
yaani sikusikia chochote mbali na mikelele, kuona watu wanalia. Kitu ambacho naweza nikakisema tu ni zile ndimi nilizoziona.
Hizo ndimi zilikuwa zinatoka kwa sababu gani? Zinatafuta nini labda?
Yaani mtu ameachama hivi, unauona ulimi umegusa chini, ndo hapo nikapiga kelele na kufumba macho. Nikapiga kelele kuangalia watu jinsi walivyo mle. Lile kama lilikuwa jua mimi sijui, ila kitu ambacho kilikuwa mle, yani hakuna mtu anayewatesa, ila ni mateso tu yanayotokea mle. Pale hapakuwepo mtesaji.
Na je, unasema kwenye moto kuna funza. Wewe uliona nini hasa tofauti kuacha ulimi na moto? Uliona nini hasa kwenye?
Mimi sikuona funza wala sikuona moto. Hakukuwa na funza wala hakukuwa na moto pale nilipoona, ila kulikuwa tu ni sehemu ya mateso ambayo watu wamewekwa wanateswa. Kulikuwa na mateso makali, yani watu wanateseka mle, kitu ambacho yani tangu nizaliwe sijapata kuona.
Na je, kipindi kile ambapo sasa wanakuambia wakuchukue wakutupe, walikuwa wanataka wakutupe sehemu gani?
Wanitupe mle mle kwenye lile nani, lile Mle kwa watu wanaoteswa mle ndo nilikuwa niende nikatupwe.
Watu walikuwa wanateswa. Alipokuonyesha sasa picha ya Mchungaji Mbanza, kwa mara ya kwanza umeona kwamba sasa anakuombea wewe, nini ambacho kilijengeka moyoni mwako? Na wakati huo wewe unamchukia?
Maana pale ndipo nilipoulizwa kwamba unamchukia sana mchungaji wako. Nikaambia mchungaji ndio namchukia kwa sababu na yeye amekuwa ni chanzo cha haya yote ya kwanza kutamani nikaishi sehemu ambayo haina watu. Akaniambia kwanza yule ni mtumishi wangu, lolote linalotoka katika kinywa chake linatoka kwangu. Sasa unaweza ukamwangalia kwa kazi ya ukombozi aliyoifanya kwako, kwenda kugeuka kumkuta mchungaji ndo amenyosha mikono hivi, yeye yuko mbele ya wote, wamenyosha yani kwa ishara ya furaha kwamba kuna kitu ambacho wanashangilia, kububujika, kumshukuru Mungu. Wote waliokuwa nyuma yake wana nani? Yani pale nilichokifanya tu nikaambia tena naomba unisamee. Mimi ilikuwa tu ni msamaha. Akaniambia sasa pale pale ndo nilipokuja kuambiwa juu ya habari ya kusamee, kwamba kuanzia sasa uwe ni mtu wa kusamee na kuachilia. Uwe ni mtu wa kusamee na kuachilia. Wewe kitu ambacho kingekupeleka kule ni kutokusamee, unatunza vimaneno njiani, ndio maana ile njia ilikushinda. Ndio maana ulishindwa ile njia. Unapenda kutunza kila kitu na katunza moyoni, ukishakatunza unashindwa kabisa kusamee. Huyo mchungaji wako anakupenda na anakupenda sana. Yeye kawa kamanda wa vita, kaongoza vita kwa ajili ya ukombozi wako. Sasa pale kumwangalia mchungaji wanarudi kwa fulani, niliumia sana moyoni, nikawa nalia tu kwamba naomba unisamee. Mimi kitu ambacho nilikuwa naanguka ni kwamba naomba unisamee. Ndo pale sasa naambia nataka kwenda kule, akaniambia una mambo mengi ya kwenda kuyafanya. Una mambo mengi ya kwenda kufanya. Ukafanye uamuzi wa mahali pa kwenda kuishi, kule kwenye lile shimo au kule. Kama unataka kule kwa watu wenye furaha, geneze.
Na je, sasa alivyo kuonye, yani nataka tuweze kujua sasa hapo, ulituambia ulikuwa una vazi lenye doa, hiyo vazi labda nguo ulipewaje pewaje?
Lile vazi nilijikuta tu wakati niko pale, mimi nilikuwa na nguo yangu ambayo nilikuwa nimevaa. Moto umo tunatembea, mimi nilikuwa na nguo ambayo naiona nimevaa. Maana pale sio kwamba nilizimia, mimi sikuzimia, ila tu ni kama kaufahamu tu kaliondoka nini kidogo. Na wakati naongea naye pale nilikuwa na nguo yangu ilikuwa na mikono ya kukata hivi, ilikuwa ya kijani kijani hivi. Sasa ile kuniambia angalia nguo uliyovaa, ndo kuja kujikuta nimevaa vazi jeupe lina doa kubwa sana hapa tumboni. Ile nguo niliyokuwa nayo sikujua imeondokaje, sikujua na ile nguo nimeipata pataje.
Na je, wale watu ambao uliwaona walikuwa katika muonekano upi? Wale ambao walivaa nguo nyeupe.
Wepi? Yaani walikuwa ni umbali kabisa na sisi. Ni hapa labda na pale nani, lakini pote hapa panakuwa tambalale, hamna kitu. Pale wanahitaji pale ile guest ya pale. Sio jida ile ya kule mbele kabisa kule. Ehe. Ndo walikuwa kama kule. Yaani nilivyokuwa nawaona wamevaa nguo nyeupe alafu kumepambwa kijani, wana furaha, wanaimba, wanashangilia, wanarukaruka.
Labda ulibahatika kusikia hata nyimbo wanaokuwa wanaimba?
Sikusikia maana palikuwa ni mbali, ila walikuwa wanaimba, nasikia tu nyimbo zinazofanya nini, kwamba kule watu wanaimba nyimbo na wana furaha. Walikuwa wengi sana wana furaha, lakini wote wana mavazi meupe. Alafu kulikuwa ni pazuri pazuri, haijapata kutokea.
Huyo mtu uliokuwa naye yeye alikwambiaje? Alikupa maelekezo gani? Watu ambao wanatakiwa waende katika eneo lile ni watu aina gani?
Akaniambia kule mahali wanaenda watu wasio wachafu, watu waliojikana wenyewe, watu ambao hawana doa wala mawaa maishani mwao, waliokubali kupita njia zote zile ambazo wewe ilikuja kukushinda njia moja. Nikaambia sasa hizo njia ni njia gani? Akaniambia zile njia ni mapito ambayo wanadamu wanapitia wanapokuwa hapa duniani. Yuko tayari, ndo maana nakwambia tuliongea mengi, mimi nafupisha tu kwa ajili ya hiki. Akaambia huyo mtu yuko tayari katika lolote, Yuko tayari atakwenda gerezani kwa ajili ya jina langu. Yuko tayari kuuawa kwa ajili ya jina langu. Yuko tayari kufanya kitu chochote, lakini ili mradi asiuache wokovu, asiache imani aliyoipokea. Wale ni washindi waliotoka duniani ambao wamepumzishwa mahali pale. Nikamwambia kama pale wamepumzishwa kuna raha nyingine zaidi ya ile? Akasema ile bado hawajapata raha. Pale bado hawajaingia kwenye raha ya nini? Ya milele, pale wanapumzishwa tu. Sasa wale wameshindaje? Akasema wale ni watu walioshinda vikwazo vyote na wakashinda. Walishinda vikwazo vyote na wamefanya nini? Wameshinda. Nikaambia vikwazo kama vipi hivyo? Akaniambia vikwazo ni vingi duniani, dhiki ni nyingi ambazo zipo pale wapi? Duniani. Wale pale hawakujihurumia maisha yao. Sasa nikaambia mbona unazidi kuniambia kwamba kujihurumia, mbona na mimi kujihurumia kivipi? Akaniambia wale lolote ambalo lilinenwa la ufalme wangu hawakuweza kupingana nalo. Lolote ambalo lilifanyika kwa ajili yangu hawakuweza kupingana nalo. Waliweza kutenda sawasawa na mapenzi ambayo mimi nimewaamuru wayafanye. Kaambia mbona na mimi ni hivyo hivyo, kama ni kanisani nimekuwa nikihudhuria, sadaka natoa, maombi naomba. Nilichokuja kuambiwa kwamba maombi wewe hujaomba hata siku hii, siku moja.
Na kanisani ulikuwa unaenda.
Na ninafunga na ninakuwa na maombi ya kwangu binafsi. Nikaambia mbona mimi nimefunga sana na naomba sana na kanisani sijawahi kukosa hata ingekuwa mvua. Akasema wewe hukuomba ila ulilalamika. Ulikuwa na manunguniko tu. Wewe hujaomba hata siku moja, manunguniko ndio yaliyokuwa yametawala. Akaambia ndio.
Na je, sasa baada sasa ya kukuonyesha vitu vyote, wakati unaagana naye, alikwambiaje? Ufikishe ujumbe hupi kwenye jamii inayokuzunguka pamoja na watu ambao wapo kanisani? Alikwambia nini upeleke duniani?
Aliniambia hivi, kwanza kwangu mimi mwenyewe. Aliniambia sasa nakurudisha urudi ukatengeneze, ufanye upya, ukafanye maamuzi mahali pa kwenda kule uliko kuona na kule. Ujifunze kusamehe na kusahau na kuachilia kabisa. Utakaporudi na wale ambao umeniuliza kwamba wale waliomo kanisani, ukawaambie kwamba kuna sehemu mbili wakafanya uchaguzi. Kuna sehemu kule ulikowaona ambayo wewe ndo ulikuwa unatakiwa kwenda kule, na ukaongee kwamba mimi ni kwa sababu ya ukombozi wa ndugu zangu waliosimama kwa ajili ya maombi nimeweza kurudi tena ili nije niwaambie kwamba neno msamaha likae kwa wingi ndani ya mioyo yenu. Neno msamaha ndio lililobeba mambo mengi. Akaniambia huwezi kumpenda mtu kama hujamsamehe. Huwezi kufanya lolote kama hujasamehe, na wala huwezi kumpendeza Mungu kama umetunza vinyongo wapi? Moyoni. Rudi ukawaambie ndugu zako.
Na sasa ulivyozinduka ukajikuta hospitalini, ni nini ambacho cha kwanza ulichowaambia?
Sikuweza kuongea kwa sababu mdomo nilikuwa siongei, ulienda upande. Wakaniambia nimeparalyze kwa muda huo.
Na je, basi baada ya kurudi nyumbani na kuweza kuongea, kipi ambacho labda uliambia familia yako na ulimwambia yule mwanao? Na yule mwanao kwa sasa yuko wapi na anafanya nini?
Yaani mwanangu sasa hivi ni askari magereza. Yaani mwanangu sikusubiri nipate nini? Nipate kuongea. Nilipofika nyumbani wakasema tangu jana hiyo hiyo ametoroka nyumbani hayupo. Nikawaomba sana waweze kunitafutia, kwa kuandika nikaambia mimi nina shida naye sana. Alivofika nikamuita, nikamkumbatia, nikaandika kikaratasi, nikaambia naomba unisamehe. Naomba unisamehe sana. Sasa yeye kuona kwamba kile kikaratasi naomba unisamehe, naomba unisamehe sana, na yeye akaanza kulia. Ndo akaniomba na yeye msamaha, mama naomba unisamehe. Sasa watu wakawa hawaelewi ni kitu gani kinachofanya nini, Kinachoendelea. Baadaye alikuwepo kaka yangu ameokoka, kwa sababu mume wangu yeye hajaokoka na wala asingeniamini kwa wakati huo kwamba naongea kitu gani. Kaka yangu ambaye alikuwa ameokoka ndo ikabidi nitumie mkono wa kushoto kujitahidi kwamba ujitahidi usome huu ujumbe uelewe, ndo nikaa nimemueleza yaliyo na nini haya na haya. Sasa yeye kwa sababu alisoma tu kidogo, ndo yeye akawa msaada mkubwa kwangu kwamba jamani, huyu hospitalini mwacheni. Watu walikuwa sijui apake mafuta gani sijui nini, yeye ndo akasimama pamoja na mimi, maana niliona nikimwambia mume wangu ndo anayeleta na hayo mafuta sijui ya kupaka ili ni nani, hatonielewa. Nilivyomwambia kaka yangu, yeye ndo akaanza kuwaelezea kwamba huyu yuko hivi na hivi. Na ni kweli nilivyokuja kupona, nilitembelea makanisa kama matatu hapa Tabora kwenda kuyasema haya.
Na je, Mbanza na yeye ulimuomba msamaha kwa sababu ulikuwa
Nilimuomba msamaha sana. Ndo yani ile kuonana tu na mchungaji nikamwandikia kikaratasi kwa ajili ya kumuomba msamaha. Na kanisani nilivyoweza kuongea, niliomba msamaha kwa kila mmoja kanisani. Alafu na watu wengi kupitia ule ushuhuda walianguka madhabahuni wakimuomba msamaha mchungaji. Wengi tu ambao walimuomba msamaha.
Mzee Mbanza baada ya kumwambia kwamba bana nilikuwa nakuchukia kutokana na shida kanisani na nyumbani, yeye alikwambia?
Yeye mchungaji akasema, mimi nilikuwa sijui, ungeniambia. Kwanza nilikuwa sijui kwamba ulikuwa unanichukia. Kwanza nilikuwa sitambui kwamba lolote mimi vile ninavyohubiri wewe yanakunani, yanakukwaza. Mimi nilikuwa sijui chochote. Mchungaji wangu kwa kweli alikataa akasema mimi nilikuwa sijui chochote.
Sasa unawaambia nini watu ambao wanafanya dhambi na tayari ushawaambia wafikishie ujumbe watu kwamba kuna sehemu mbili, kuna sehemu ya uzima na sehemu ya mateso. Sasa wewe kama Happiness ambaye umeshaona hizo sehemu, unawaambia nini sasa watu wanaokutazama muda huu?
Mimi ninachopenda kuambia, kama kweli mtu ameokoka, kama kweli mtu amedhamiria kwenda mbinguni akamuone Mungu, ajitahidi sana kutenda matendo mema. Maana kweli katika kipindi hiki tulicho nacho watu wanashindwa kusamehe ndani ya mioyo yao. Lakini neno msamaha likae kwa wingi ndani ya moyo wa mtu, ili kama kweli anataka kamuone Mungu ajaze msamaha, hata asipoombwa msamaha, yeye aujaze msamaha ndani ya moyo wake, ndipo atamuona Mungu. Ila kama ameamua kwenda kule nilikoona yale mateso, ashindwe kusamehe na kutenda matendo mema. Na jambo lingine, makanisani imezoeleka kwamba tunawachukia wachungaji ujumbe unapotoka. Tusimchukie mtumishi wa Mungu. Hujui ule ujumbe umetoka wapi. Usimchukie kabisa mtumishi wa Mungu. Kama unaona limekuumiza, mfuate, mweleze, lakini ule ujumbe unakuwa ni ujumbe utokao kwa Mungu. Mimi pale nilijifunza kitu tangu pale. Sijawahi kumchukia mtumishi wa Mungu atakihubiri kitu chochote. Hata kama angekijua cha kwangu akakihubiri, najua kwamba labda ni Mungu amemtumia, maana Mungu anaweza katumia hata wewe kuongea nao akakuambia wewe. Kwa hiyo mimi ninachoshauri, kama kweli kuna mtu amedhamiria kwamba anaenda kumuona Mungu, ajifunze kusamehe, kusahau na kuachilia, na atende matendo yaliyo mema, atauona ufalme wa mbinguni.